Uchafu na ukosefu wa usalama kwenye vivukio vya miguu jijini Nairobi vimewafanya abiria wanaotembea kuhatarisha maisha yao kwa kukimbia barabarani ili kuvuka. Wakazi wengi wa jiji la Nairobi wanahofia kutumia vivukio hivyo ambavyo baadhi vimegeuzwa kuwa vyoo au makazi ya familia za mitaani, kwenye hali iliyochangia vifo na ajali nyingi za barabarani kila mwaka. Emily Chebet na taarifa zaidi.
Ni bidii ya mchwa katika eneo hili la soko la Muthurwa jijini Nairobi, watu na shughuli zao, wanaotembea wakipishana na mikokoteni, pikipiki na magari. Vivukio hivi viwili vya miguu vilikusudiwa kuwafaa wanaotembea, lakini uchafu umetapakaa kote. Isitoshe, vimegeuzwa kuwa vyoo. Hapa hapapitiki. Harufu ikianikiza kote na kuwafanya wapita njia kuamua kuhatarisha maisha yao kuvukia barabara chini ya vivukio. Maeneo hayo pia yamegeuzwa kuwa nyumbani kwa familia za mitaani.
Anaenda na magari za matatu na huwa anapita hapa kila wakati. Ile jambo ningeweza kusema juu ya hii bridge, hii bridge inaonekana iko na uchafu sana, ajali nishashuhudia mara kwa mara. Mara sana sana ni wenye wanavuka barabara ndio huwa wanaguzwa na magari.
Hii bridge imekuwa show ya watu, ni chafu kabisa, hata mtu hawezi vukia hapo, hawezi pitia hapo. Tena hii barabara watu wanagongwa na gari hapo wakipita.
Wanaopaswa kutumia vivukio hivyo pia wanalalamikia kuwa vimewekwa pasipofaa.
Hata ukitoka kwa soko huko Gikomba ukipita hapa hakuna pahali ya kupitia. Hapa kuna msee mwingine aligongewa na gari hapa juzi. Sasa unaona hii ni maisha yetu, tuna risk. Serikali ya gari tutengenezee bridge hapa ya kuvuka barabara hapa. Ila about bridge iko lakini imewekwa pande ile ingine. Hakuna pahali ya kuvuka hivi ukipanda hivi juu.
Kama ingekuwa imejengwa iende mpaka iende barabara ile ingine ya Radhis pande ile ya msikiti, ingekuwa sawa. Alafu sasa waweke kitu ya kupanda juu. Suppose hauna kazi na soko, si lazima uingie sokoni. Wewe unataka tu kucruise hii barabara zote uende ng'ambo ile ingine. So inakubidi utime magari vukavuke, ndio shida ya kugongwa na magari, watu kugongwa na magari hapa.
Of course, there are reasons. People say, I'm in a hurry and all that kind of things. But others say that we desire to use these facilities, but there is the issue of cleanliness. Yeah, that's there. Sometimes they're very dirty. There is the issue of even lighting. Yeah? There is the issue of maybe people using for other purposes, maybe or cars and that kind of thing.
Katika barabara kuu ya kuelekea Mombasa, baadhi ya vivukio viko katika hali nzuri, lakini bado wananchi wanahatarisha maisha yao, wengi wao wakikataa kuzungumzia swala hilo. Katika eneo la Pipeline katika barabara ya Utaring, hali ni hiyo hiyo. Wakazi wengi wanakimbia barabarani licha ya kuwa eneo hili ni hatari na wengi wamepoteza maisha. Wanataja urefu wa kivukio hiki kuwa sababu yao kuu ya kulikwepa. Wachuuzi wanatumia nafasi kubwa katika kivukio hiki kufanyia biashara zao.
Huwa tunavukia hapa hata kama kuna footbridge, unakuta safari ya kutoka huko kwenda ile side ingine ni mrefu 300 meters, na mwisho unakuja unapanda unakuja hapa, unakuta kuna barabara ni mrefu sana.
Hata kama bridge iko, lakini sasa watu unajua ni ile walizoea kuvuka barabara. Maybe suluhisho ikue labda fence iwekwe hapo mpaka huko chini, ndio watu wataacha kuvuka bure. Hiyo itakuwa ni kazi tu, itakuwa bado tu wanavuka.
Uharibifu wa miundo misingi ya usalama kando ya barabara umekuwa changamoto kubwa, kwani sasa barabara nyingi zimesalia na mianya ya wanaopita kwa miguu kuvuka barabara kiholela.
A good example is it Eastern Bypass, isn't it, joining Mombasa Road? Initially, they were those guardrails. And guardrails are put specifically because they say that the road should be forgiving, so that just in case of an accident, you shouldn't really, it shouldn't punish you simply because you made that mistake. So these guardrails should be the ones that if you hit, then it should be able to, it should not kill you, isn't it? But at least stop you from also causing So a lot of this, and the government we've seen, but because of this vandalism, you realize that people remove them and now they are open. So people are able to cross, and that was not desired.
Wakaazi wa Nairobi pia wanalalamikia ukosefu wa usalama kwenye vivukio hivyo ambavyo havina taa. Mamlaka ya barabara kuu KENHA hata hivyo imeanzisha mradi wa kuweka taa katika kivukio cha GM katika barabara kuu ya Mombasa, hatua ambayo wafanyabiashara katika soko la Muthurwa wanaitaka kaunti ya Nairobi kuchukua, kando na kuweka kamera za CCTV na kusafisha vivukio.
Haifagiliwi kila siku, wanafagia once. Wanaweza enda hata wiki, mwezi wafagie tu mara moja, waangalie waangalie. Sasa unaona mpaka wamejenga nyumba huko juu. So kupita kukiwa na kagiza kidogo huwezi pita, especially wanawake wanaogopa. Pia wanaume pia, juu hakuna mahali hii barabara inaenda, hakuna, yani watu hawaitumii yani. Imekuwa tu hapo like haitumiwi.
Hii bridge inaonekana iko na uchafu sana, na tuseme hasa hiyo ni kazi ya county, serikali ya Sakaja iangalie hapo sana. Jambo lingine, watu hapo washafanya huko ni choo, kwa hivyo hata hapo upande ya inspectorate inastahiliwa naye hapo ijue ni mambo ni aje hapo.
Kulingana na mamlaka ya usalama barabarani NTSA, Wakenya 1574 wamepoteza maisha yao kati ya mwezi Januari na Novemba mwaka huu, jiji la Nairobi likiongoza ambapo watu 261 wakifariki katika kipindi hicho, huku kaunti za Kiambu na Nakuru zikiwa na idadi ya juu ya vifo vya wanaovuka barabara kwa miguu. Kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka wa 2023, bara la Afrika linaongozwa kwa idadi ya vifo barabarani licha ya kuwa na asilimia 15 pekee ya magari duniani. Ripoti hiyo pia inaashiria kuwa bara la Afrika halina sheria thabiti za kuzuia uendeshaji mbaya wa magari na kushinikiza utumizi bora wa barabara.
We are not short of laws, but I think we are short of discipline to be able to adhere to comply with those laws so that we protect ourselves. Yeah? The traffic laws are there. Yeah? Counties, the urban areas have bylaws to be able to support that. We have at NTSA guidelines. The highway code is there.
Kando na uchafu katika vivukio kadhaa katika eneo la Nairobi, baadhi ya Wakenya wamelalamikia kile wamekitaja kama vivukio virefu katika eneo la Nairobi, huku wengi wakiendelea kuhatarisha maisha yao na kuvuka barabara kiholela. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.